Tumwage maji wazee.
Sasa hivi mwaga.
Lakini leo maji tunayomwaga tunayapeleka Kariakoo.
Twende.
Kama tunakwenda tunarudi nyuma hivi.
Tunaenda Kariakoo leo, watu wanaenda Kariakoo, watu wanaenda kunywa maji pale, wale wahanga na nini.
Kikariako, leta kikariako leo.
Kama tunakwenda hivi hapo na
Afu yani tunaenda yani kama manatu unaivuta alafu unaiachia.
kidogo kidogo.
Nilishtuka kidogo.
Unaiachia.
Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Nipashe la leo linaandika ghorofa lililoporomoka Kariakoo, vigogo matumbo joto. Hivi matumbo joto yanakuwa ndio kama hivyo, kama umbo hii ana hema.
Hiyo sio hema.
Hii ni kuhema.
Sasa tumbo linavuruga.
Tumbo lilikuwa licheze baba.
Hamna.
Tumbo sinavuruga.
Tumbo licheze liwe la moto.
Tumbo likicheza la tumbo joto huwezi kuhema.
La moto. Wewe kuhema wewe.
Yaani lenyewe tu kurupu.
Unalisikia ndani lina koroma, la koroma
Na koroma lenyewe tu.
Kijasho kinakutoka chembamba.
lenyewe. Sawa sawa, hapo sawa umezungumza. Sasa ndio vigogo hao, kijasho kinawatoka, matumbo joto.
Kichembamba.
Rais Samia aagiza mmiliki aojiwe. Picha linaanza. Mmiliki bana, njoo kwanza tuzungumze.
Maka mpaka sasa hivi mliki kimya.
Kinyele kinyele kimya kimya.
Kama usiki hivi.
Kama usiki, maana hatujamuona kokote, hata katika interview hatujamuona popote popote.
Hata akiwa analia
Hata akiwa analia hatujamuona mmiliki. Unaona bwana?
atoke jamani, nimeua.
Atoke tumuone kwa bwana huyu ndo bwana mmiliki hajatoka.
Mmiliki hajatoka kulia nimeua. Maana mmiliki anataka atoke ameua.
Hili lake mmiliki.
Ila kwake
Unaona hili?
hili yani hili mmiliki sasa hizi inatakiwa yani mahojiano, yani polisi wanapishana.
Yaani wanapishana bwana, hebu njoo tueleze bwana.
Polisi wanapishana, usalama wa taifa wanapishana, si nani wanapishana, watu wa si nini, yani moja moja naingia.
Wanapishana bwana, hebu njoo tuzungumze na wewe yani. Yani kabla hata rais hajaagiza, yani itakuwa ndio kazi ya kwanza.
Yani
Yani watu wa kwanza mtu unazungumza na mmiliki yani.
mimi nitashangaa sana kama mmiliki bado yuko nyumbani mpaka leo.
Mpaka leo.
Kabisa.
Ndio.
Atakiwa wapi?
Si katika mahojiano mikononi unazungumza bana.
Mikononi. Mikono salama.
Mikononi mwa
Sio mpaka aseme rais kwamba bwana hebu mmiliki ahojiwe. Yaani watu maana mtakuwa mjue kazi yenu kwamba mmiliki
Yaani saizi mmiliki anatakiwa awe kwenye mikono salama. Yaani ile siku limedondoka tu, mmiliki mikono salama.
Yaani maana yake mfundishwe kazi na rais kwamba bwana yani kila kitu aseme rais.
Yaani mmiliki mpaka sasa hajakaa mikono salama, ashabadilisha, kashatoka huko, kaenda huku, kapitia kule, hayupo.
Katoka huku kaingia huku kaingia huku. Yaani mmiliki ni katika purukushani tu lake, yani ile lake kabisa.
Ili lake mmiliki. Ili mmiliki achomoki.
Gazeti la Mwananchi limeandika uamuzi mgumu.
Upi?
upi?
Rais aagiza magorofa yote Kariakoo yakaguliwe kubaini ubora.
Hilo ni la msingi sana.
Ataka polisi wamuhoji mmiliki wa jengo. Wapangaji wasimulia wakilia hasara na mikataba. Waliokufa wakifikia 13, majeruhi 84. Sasa hapa kuna hasara ya mali, na inawezekana wengi waliokuwa na nini, labda wengine wana mikopo
Mali.
Hiyo hasara hilo ni yani hiyo
hiyo,
Hiyo given.
haiputiki
hiyo ni
Yaani hiyo ni given.
hiyo yani hiyo haiputiki.
hapo mtu hasara imeshakwenda benki, umechukua benki mkopo, mzigo ule pale umeteketea.
Hiyo imekula kwao hiyo. Hiyo ndo basi tena. Hiyo ndo basi.
Unless otherwise uwe na bima.
Uwe na bima.
Na bima bima nao na mambo yao. Hiyo tusiende, tuliache.
Bima nayo hiyo tuna siku nyingine, tuna siku yake tutakuja kuzungumza.
Hiyo tuache. Hiyo kwa kweli
Kama ulikata bima ya moto alafu ndio imetokea kama hivi.
yani sijui, yani tuliache.
Bana
Lakini swala la hasara, hilo
Sara
bana,
watu wameliwa sana.
haepukiki.
kuna msikilizaji wetu Amiri Digosi anatukumbusha hapa, anasema kuna lingine liliangukaga Kisutu.
Lile Kisutu nalo nilikumbuka lilikuwa linajengwa lile, Lilikuwa linajengwa lile, lilikuwa linajengwa lile, Likashuka.
Kisutu alikuwa na JK ile. Alikuwa na JK ile. Wakati ule nikashuka ile.
Lile alikuua, liliua lile. Sikumbuka kama liliua.
Sijui watatukumbusha watu. Haya, sasa nimemaliza hapa sasa.
Haya. Uamuzi mgumu umemaliza.
Uamuzi.
Ziko hisia za waliookolewa jengoni zinaonekana hapa. Unaona bwana, hisia mbalimbali. Kuna mmoja alizushwa kifo baada jana alizungumza yule jamaa. Huyu hapa alivaa jezi ya Young Africans.
Bwana Jinzi.
Na huyu kumbe alivyokuwa chini kule alijipiga picha. Unajua wengi walikuwa katika shughuli bwana, kila mtu alikuwa na simu yako.
Ambao ni jambo jema sana.
Jambo jema sana. Na of course imesaidia sana hizi simu, mawasiliano yamesaidia kwa sababu watu wana communicate na juu.
Sana. Kwa imerahisisha kuokoa.
Jamani, kuokoa. Jamani niko chini huku. Mmoja alikuwa anapiga kelele, bwana tulia bwana, tulia bwana, unajua utaokolewa, jasho linamtoka.
Kuna mmoja anakuambia alikuwa ana tochi, yani anamulika mulika hivi chacha, na wale jamaa akija akimulika hivi kwa hiyo wanamuona kwamba tochi iko hapa papa papa, mpaka wakafanikiwa kwenda kumtoa.
Na uwezekano kwamba kuna watu wengi wamekuwa Bado wamenasa mkubwa.
Kwa sababu zoezi linaendelea.
Endelea.
Kulikuwa na watu walizua kwamba huu zoezi limesitishwa la uokoa.
Hapana, hapana.
Kwa mujibu
Akaja juu mheshimiwa mkuu wa mkoa jana nilikuwa namuona akazungumza akasema no, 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 tunaendelea. Na kusema kweli katika hili tumsifu sana Albert Chalamila.
Wamepambana.
Kusema kweli amepambana. Albert, kusema kweli umepambana. Manake jana nimemwona alfajiri wote wamepambana kusema
Wamepambana sana. Wote wamepambana.
Kabisa.
kweli.
Na kwa mujibu wa producer wetu Mustafa Musa ambaye yuko pale, amesema zoezi la uokoaji linakwenda lakini kwa umakini
Ndio.
Ni sahihi.
sana.
Nataka umakini sana.
Unataka umakini.
Maana utawamalizia watu.
Alafu pia tumsifu yule bwana mbeba mizigo tu pale ambaye aliokoa naye watu kadha.
Ni kweli.
Yule jamaa yule.
Kwa ufupi watu wengi wamepambana.
Wamepambana sana.
Wamepambana.
Watu wote ambao kwa namna moja au nyingine au kwa namna yote wameshiriki kusaidia kuokoa. Kwa kweli tunawapongeza sana.
Wote tunawapongeza sana. Na hii imeonyesha hata imeonyesha
Hata vyombo, hata jeshi la zimamoto
Sana.
na hii
Yes.
wamefanya kazi nzuri sana.
imetupa sana sisi somo kwamba usimdharau mtu, hujui nani atakuokoa hapa duniani.
Sahihi.
Kila mtu usimdharau, mpe heshima yake.
Ni kweli.
Yule bwana ni mbeba mizigo tu.
Ni kweli.
Lakini kazi umeona wale waliofanya, wale wote wale wengine mawinga pale. Kikazi walioifanya.
Kabisa. Kuna mmoja walionusurika mpaka aliandikiwa kabisa nyumbani kwao RIP.
Ndi nakwambia hizo wengi.
Wengi, unajua wewe Musa, ukiangalia ile hali hata ungekuwa wewe, hata ingekuwa mimi. Alafu unaambiwa mtu wako yumo mle ndani.
Umpati ndugu yako. Alafu umpati kwenye simu. Simu imeacha labda chaji yuko chini.
Kitu kwanza utakimbilia kwenye RIP. Lazima uchanganyikiwe Musa.
Changanyikiwa.
Lazima upagawe.
Pagawe. Kuna mtu mmoja kwa jina mmoja mwana anaokoa huko analia. Anajaribu kutoa toa vyuma lakini analia sababu mwanae yumo ndani mle alafu kimya.
Analia.
Yaani kuna kila aina ya hisia unaweza kukutana nayo pale.
Wasafi Festival 2024.
Wewe.